Leo tuko hapa tumekutana wote ni watu wa habari kwa maana ya wenyeji Young Africans Hassani Bumbuli, lakini pia vile vile Ahmed Ali kutoka Simba Sports Club pamoja na mimi mwenyewe, wote ni wabobevu katika eneo hilo la habari. Kwa hiyo tumekuja hapa pia kuwapasha habari zaidi kuhusiana na mchezo wenyewe, lakini pia vile vile kutoka katika timu husika ambazo zinakutana kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumamosi ya Mei 28. Mchezo utakuwa ni saa 9:30 alasiri kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na tayari vikao mbalimbali vinaendelea kuhakikisha kwamba masuala yote ya maandalizi pamoja na mambo mengine yanakaa sawasawa kabisa. Lakini kuna mambo mawili matatu ambayo ni lazima tupashane kuelekea kwenye mchezo wenyewe, na wahusika waweze pia kupata, kwa maana watazamaji ambao watafika uwanjani, lakini yule ambaye anatazama sasa hivi kupitia Azam Sports 1 HD, kwa sababu tuko live. Kuna swala zima la tiketi. Tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa leo, lakini tokea jana kupitia mtandaoni tayari wengine walishaanza kununua, lakini kwa maana ya kwenye vituo leo rasmi zimeanza kuuzwa hapa Mwanza. Lakini kwenye upande wa mtandaoni kokote pale ulipo unaweza ukanunua tiketi yako kupitia Ncard, na kama ambavyo tunafahamu kwamba kuna utaratibu mzuri tu wa kuweza kununua kupitia online ambayo haina usumbufu, na wale ambao wako hapa Mwanza wanaweza kwenda kwenye vituo ambavyo pia tayari tumekwisha vibainisha na nitavitaja hapa. Vituo vya kuuzia tiketi kwa hapa Mwanza kuna TTCL Nyamagana, lakini kuna CCM Kirumba ofisi za mauzo, kuna duka la Vunja Bei ambalo liko mtaa wa Lumumba, vile vile kuna Buzuruga stendi ya mabasi, kuna Nyegezi stendi ya mabasi, kuna Sauti pale chuoni Malimbe, vile vile kuna tawi la Simba Igoma, kuna tawi la Yanga mtaa wa Rufiji na kituo kingine ni TTCL Geita. Kwa hiyo hivyo ndivyo vituo ambavyo vinauza tiketi ambazo muda huu ninavyozungumza, mkazi wa Mwanza anaweza kupita kwenye vituo hivyo na akaweza kwenda kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo wa hapo Jumamosi. Lakini jambo jingine ni namna ya utaratibu kwa maana ya siku husika ya mchezo. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tumekuwa tuna utaratibu wa kutoa mwaliko kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hata kwenye uwanja wa CCM Kirumba kuna eneo limetengwa maalum kabisa VVIP ambalo lenyewe halitauzwa, na hilo litakuwa lina mwaliko maalum. Kwa hivyo kama kuna mtu anadhani kwamba anastahili kupata mwaliko wa kuweza kuhudhuria kwenye mchezo huo, ni vyema akawasiliana moja kwa moja na TFF ili aweze kupata kama anastahili kuweza kupata. Lakini maeneo mengine ndio hayo ambayo yanauzwa kwa maana VIP A 30,000, VIP B 20,000, pamoja na mzunguko kwenye ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hivyo ndivyo viingilio halisi vya mchezo huo wa Jumamosi. Mamlaka za usalama nazo pia vile vile zimehakikisha usalama wa hali ya juu katika mchezo husika, kwa maana ya jeshi la polisi pamoja na maeneo mengine yote ya kiusalama. Kwa hivyo tunapenda kuwahakikishia wale wote ambao watahudhuria katika mchezo huo wasiwe na wasiwasi wowote, usalama upo wa hali ya juu kabisa katika eneo lote, mpaka wanaondoka pia wataondoka salama kabisa. Vitendo viovu havitakuwa na nafasi. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepanga pengine kuja kufanya vitendo viovu, tunawaambia kabisa kwamba havitakuwa na nafasi kwa sababu sehemu za usalama zinafuatilia kila nyendo za wale ambao watakuwa na mambo mengine maovu. Jambo jingine ni utaratibu wa namna gani ambavyo watu wataingia pamoja na maeneo gani ambayo hayastahili kufanya vitu vingine. Kwenye kona ya kuingia CCM Kirumba, Eneo lile kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kuvamia eneo la barabara, kwa hivyo barabara inakuwa ndogo na kufanya pia namna ya kupita inakuwa ngumu. Wafanyabiashara wa aina hiyo hawataruhusiwa katika eneo hilo. Kuna uwanja wa Furahisha pale pembeni, kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anataka kupanga biashara zake na vitu vingine, basi wanaweza kusogea kwenye uwanja wa Furahisha, lakini eneo la barabarani lile halitaruhusiwa. Kwa hivyo ni vyema pia wakafahamu hilo. Lakini kitu kingine, magari hayataruhusiwa kuingia uwanjani. Magari yana utaratibu maalum. Wale ambao watapata vibali maalum watapaki nje ya uwanja. Kuna eneo maalum ambalo limetengwa kwa sababu ya magari hayo ambayo yatakuwa na utaratibu maalum. Yule ambaye hatakuwa na stika ya kuruhusu gari lake kuweza kuingia kwenye eneo la nje ya uwanja, maanake ni kwamba asisogee katika eneo lile. Kutakuwa na utaratibu wa kuzuiwa kuanzia kwenye kona kule ya kuingilia uwanjani. Kwa hivyo ni vyema wakafahamu hili na tukazingatia ili kuondoa usumbufu mwingine wa aina yoyote. Lakini kitu kingine pia, kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara uwanjani wanakuja na maji ambayo yapo kwenye chupa. Maji yale kwenye chupa hayataruhusiwa kwa sababu mara kadhaa yamekuwa chupa zile wakimaliza kunywa maji zimekuwa zikitumika vinginevyo. Kwa hivyo maji ambayo yataruhusiwa kuuzwa ni maji ambayo yapo kwenye vikopo vile vya plastiki vidogo vile ambavyo maana yake ukishafungua mfuniko wake maana yake hauwezi kuurudishia. Kwa hiyo hata kama mtu anataka kufanya jambo lingine maana yake ni ngumu, na yote hii tumefanya hivi kwa sababu za kiusalama. Kwa hivyo chupa za maji hazitaruhusiwa. Maji yatakayoruhusiwa ni vikopo vile vidogo kwa wafanyabiashara wote ambao wanakuja kufanya biashara uwanjani. Lakini kwa yule ambaye pia anataka kubeba maji yake mwenyewe, manake hayo ndio maji ambayo yanaruhusiwa kuweza kuja nayo uwanjani. Kwa hiyo tuliona kwamba hilo pia tuweze kulisemea ili tuweze kufahamu ni namna gani ambavyo taratibu zilivyo katika mchezo husika. Eneo lingine ni ndani ya uwanja. Mashabiki ama watazamaji wana maeneo yao maalum kabisa. Wanapoingia kwenye jukwaa, manake lile ndio eneo lako. Kabla ya mchezo, wakati wa mchezo au baada ya mchezo, hakuna shabiki yeyote atakayeruhusiwa kuingia eneo la ndani ya uwanja. Kwa maana ndani ya uwanja ni kuelekea pamoja na kwenye pitch. Kwa hiyo yeyote ambaye hahusiki basi hataruhusiwa kuingia kwenye eneo hilo la ndani ya uwanja. Kwa hiyo hilo nalo ni vizuri likazingatiwa. Hili linakwenda pia mpaka katika wale ambao wanadhani baada ya mchezo huwa wanaruhusiwa kuingia ndani ya pitch. Kama hauna access hiyo ya kuweza kuingia kwenye pitch wakati wote, tafadhali baki kwenye eneo lako. Mpira ukimalizika basi tuanze safari ya kuanza kurudi majumbani. Kwenye eneo lingine, eneo la waandishi wa habari, pia kutakuwa na utaratibu maalum kama ilivyo siku zote utaratibu wetu. Tutapeana kadi maalum kabisa za kuweza kuingia uwanjani, na tuna eneo maalum ambalo tumelitenga pale uwanja wa CCM Kirumba ambalo litakuwa maalum kwa waandishi wa habari. Wapiga picha ambao wanaruhusiwa kuingia wanafahamika siku zote ni wapiga picha gani na maeneo yao yanafahamika, na utaratibu wao ni kama siku zote, watakuwa na bips ambazo tutawapatia ambao zitawatambulisha wao kama wapiga picha, kwa maana waandishi wa habari wa picha. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumesema kwamba tuweze kuyazungumza, na bahati nzuri timu zote ziko hapa jijini Mwanza mapema, japokuwa naambiwa kwamba Young Africans kidogo wametoka kwenye mji huu, lakini hawako mbali. Simba Sports Club wenyewe wako hapa, kwa hivyo tunasema kwamba wapo kwenye eneo la tukio, na tayari mashabiki pia nimeona nao wameanza kujisogeza hapa Mwanza. Kwa hivyo ni vyema tukapeana hizi taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda salama, unamalizika salama, na lazima tufahamu kwamba mchezo huu hauna sare. Mchezo huu ni lazima ushinde.
Kwa hiyo hayo yanabaki kwa timu husika kwamba zinajipanga namna gani, lakini mwisho tunasema haina sare. Watazamaji wote watakaokuja uwanjani wataingia kwenye utaratibu mzuri, hakutakuwa na usumbufu wowote ule. Kwa hivyo naweza kukuambia yanafunguliwa mageti manne, lakini tukafungua mageti yote pia, lakini bado kukawa kuna usumbufu huo huo. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga kwamba hata kama tunafungua mageti yote, kikubwa tunajipanga kuhakikisha kwamba hakuna usumbufu wowote ambao utajitokeza kwa wale ambao wanakuja uwanjani kushuhudia mchezo huo. Na ndio maana nimesema kwamba tupo na vikao mbalimbali na mamlaka zinazohusika katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo kwenye hilo ni watoe shaka mashabiki wote ambao watakuja Mwanza, watakuja kwenye mchezo husika. Muhimu tu kuzingatia vile ambavyo tumevizungumza, na muhimu pia kuzingatia muda, kwa maana kwamba wakati mwingine watu wanachelewa kuingia uwanjani, wanasubiri kuingia kwa pamoja. Mkiingia kwa pamoja, maana yake ni kwamba kivyovyote lazima kutakuwa angalau na usumbufu kiasi, kwa sababu ni kundi kubwa limekuja kwa wakati mmoja, na ndio maana siku zote tunasema kwamba tufike uwanjani mapema kuondoa huo usumbufu mwingine ambao unaweza kujitokeza. Na ndio maana tumetaja vituo, tiketi zitauzwa nje mbali na uwanja ili kuondoa huo usumbufu ambao unajitokeza, kwa maana kuna mwingine anataka kuingia, mwingine anataka kukata tiketi. Kwa hivyo ni vyema wakakata tiketi mapema. Lakini pia siku ya mchezo tuwaambie kwamba tiketi hazitauzwa uwanjani. Kwa hiyo ndio maana tunasema ili kuondoa usumbufu unaweza kununua online kokote ulipo, lakini kwa hapa Mwanza unaweza kwenda kwenye vituo hivyo. Kwa hiyo tuna siku za kutuwezesha kwenda kwenye vituo hivyo, na siku ya mchezo kama unahitaji basi tazama vituo hivyo ili uweze kupata hizo tiketi. Swala la kwamba tumejipanga vipi kufanya ukomo wa kuuzwa kwa tiketi, maanake ni kwamba idadi kamili inapofika ya tiketi ambazo zinatakiwa, maanake ni kwamba tiketi hazizidishwi. Kama ni tiketi kadhaa zilizopangwa, maanake zitauzwa tiketi hizo tu ambazo zimepangwa, na zikiisha taarifa tutaendelea kutoa kupitia mitandao ya TFF, majukwaa mbalimbali. Kila siku tumekuwa tunatoa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema pia wakapita kwenye mitandao ya TFF kuweza kuona taarifa mbalimbali. Tiketi zinapokwisha tutasema kwamba tiketi zimekwisha, lakini tiketi kama bado tutaendelea kuhamasisha kuweza kununua tiketi hizo ambazo zimepangwa. Mambo mengine yanafahamika kwa maana kwamba sio kila kitu unaweza ukasema kwamba hapa itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi, lakini ni kuhakikishie tu kwamba hakutakuwa na uuzwaji wa tiketi zaidi ya kiwango kinachotakiwa cha uwanja wa CCM Kirumba. Fahamu kwamba Azam Media wenyewe ndio wadhamini na wenye TV rights za shindano hili la Azam Sports Federation Cup. Kwa hivyo hataruhusiwa mtu yoyote, sio tu kuruka live, hata kurekodi matukio uwanjani. Kwa hivyo niwaombe waandishi wa habari, mnapokwenda uwanjani msiwashe kamera zenu. Kuna mtu ambaye ana haki, kwa sababu kama utaonekana, maanake ni kwamba hatua zinafahamika za kisheria za kuweza kuchukuliwa. Kwa wale ambao wanataka kutangaza kwa upande wa radio, tafadhali wasiliana na TFF kimaandishi kuhusiana na nia yako hiyo ya kutaka kutangaza kwa upande wa radio, ili uweze kupewa utaratibu wa namna gani ambavyo unaweza kutangaza kwa njia ya radio. Bila shaka nimekujibu vizuri.